Mheshimiwa Asha Abdalah Juma.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swala langu namba 89 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilishaweka utaratibu wa magari kwa magari yote ya mizigo na abiria yanayokwenda umbali mrefu kufanyiwa ukaguzi na upekuzi kwenye maeneo ya mizani kwa mujibu wa kanuni ya udhibiti wa uzito wa mizigo barabarani ya mwaka 2017 pamoja na sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya udhibiti wa uzito wa magari ya mizigo na abiria ya umbali mrefu namba 1 ya mwaka 2016. Lengo ni kurahisisha na kuwahisha safari za magari hayo. Vituo vilivyotengwa kwa ajili ya ukaguzi huo ni Vigwaza, Mikumi, Makambako, Mpemba, Kasumulu, Jiku, Nyakahula, Msata, Kimokougwa, Mkuranga na Mnazi Moja. Pia mabasi ya abiria ya safari za ndani yatakaguliwa kwenye vituo vya mabasi na sehemu maalum zilizotengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, iwapo vyombo hivyo vya moto vitakuwa vimetenda makosa kwa kukiuka sheria ya usalama barabarani, vitachukuliwa hatua za kisheria sehemu ambapo makosa hayo yametendeka. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Asha Abdalah.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa inaaminiwa ukaguzi unafanywa kwa vyombo vya safari kabla safari, je, serikali ina mpango gani wa kuandaa app mtandao wa kidijitali ambao utahakikisha wakati wowote mtu unaweza kuona kama ukaguzi kweli kweli umefanyika, hasa kwa vile kuna baadhi ya vituo vikubwa vya mabasi kondakta utamwona anakimbia mbio, anapeleka karatasi ndani na pigwa muhuri na safari kuendelea bila kujali kama ile gari imekaguliwa nzima au vipi. Kwa hivyo kusababisha madhara huko mbele ya safari, inaweza kusababisha ajali, kupoteza maisha na mali za watu. Serikali ina mpango gani?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba wizara yetu ambayo ndani iko maboresho makubwa sana ya kunafanya transformation ili kuhakikisha kwamba magari yote ya mizigo na abiria toka yanapotoka napima uzito wake, lakini pia tunaboresha kuhakikisha kwamba tunapoenda huko mbele pia tuweka app ya kuhakikisha kwamba tunatrack magari yote jinsi yanavyosafiri na kuhakikisha kwamba hayaongezi mizigo, lakini pia yanasafiri kule ambako yanatarajiwa kufika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kumekuwa na utaratibu wa askari wa usalama barabarani kusimamisha magari tena kwa ghafla kwenye highways, kitu ambacho kinaweza kapelekea hata ajali. Sasa nikataka kujua ni lini serikali itaanza kutumia mfumo wa electronics ambao utakuwa una rekodi kama kuna makosa yote yametokea kuliko hivi sasa hivi kuweza kupunguza ajali barabarani.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, nilivyojibu swala la nyongeza ya Mheshimiwa Asha, ni kwamba wizara ambayo ndani iko kwenye transformation ya kuhakikisha kwamba tunaweka kamera za usalama barabarani kuhakikisha kwamba magari yote yanayosafirisha mizigo na abiria pia yanaenda salama na hakuna tena ukaguzi wa ghafla kwa jinsi ambavyo tunaendelea mbele. Asante sana Mheshimiwa.
Asante.